Lakini bei nashukuru nimeipokea, lakini hii bei sio mzuri, inatuumiza wananchi. Kazi kubwa tumeifanya, kupalilia mikorosho, kulimia, kupulizia. Mtu mpuliziaji anabidi anahitaji hela, hela yenyewe ni kubwa. Leo tunavyopata kipato tunaona hatari, tunagandamizwa. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, uliko huko ukae na watu hawa, uongee nao wenzao, tunaumia sana. Kulima kunauma, ni kama ni zao la korosho ndo limezidi. Afadhali ufuta, mbazi, mahindi nafuu, lakini hizi zinazidi kuumiza. Mara leo ufagilie, mara upulizie, mara leo sijui ufanye hivi. Kwa hiyo kazi inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo
Namna ya kuiandaa korosho ina gharama kubwa sana, kuanzia katika swala la palizi mpaka upuliziaji, uokotaji na mpaka kufikisha ghalani na kuwa na gharama kubwa sana. Sasa ukizingatia kwa hii bei ya shilingi 1940 na ndani yake pakiwemo na makato karibia 230 na kitu, kwa hiyo bado ni bei iko chini sana. Kwa hiyo kwa hali hii mkulima wa zao la korosho bado hawezi kutoka kupitia kilimo hiki kwa sababu bado bei iko chini sana kulingana na gharama zinavyokuwa.
Lakini bei tumeisikia ya shilingi 1900 na shilingi 2000. Sasa makato kukufikia we mkulima, tumetoka hatuna habari tutapewa kiasi gani? Ndio hilo hilo tu tuliokuwa tumikwama nalo. Nasema asante sana.